Nianzie na lile la voucher. Dada alikuwa anasema unajiunga alafu baadaye linaisha. Kwanza kabisa naomba tuelewe kwamba katika haki mojawapo ya mtumiaji ni haki ya kuchagua. Mtumiaji ana haki ya kuchagua kitu anachokipenda kwa wakati anaoupenda. Kwa hiyo hata uwepo wa mabando ni sehemu mojawapo ya haki ya kuchagua. Tukumbuke kabisa kwamba sio lazima mtu utumie bando. Unaweza ukaenda ule upande mwingine usijiunge na kifurushi chochote, ukawa umepata tunasema basic rates, unaendelea kutumia bila kujiunga. Alafu pia kwenye mabando kuna so many choices. Unaweza ukapata la siku, la wiki, la mwezi, namna hiyo. Sasa kama umechagua mwenyewe kujiunga na bando la siku, ulijua kabisa kwamba mahitaji yako ni ya siku hiyo. Pamoja na kwamba ni la siku hiyo, kama matumizi yako ni makubwa, kwa sababu utapewa la siku, labda natoa mfano, ukapewa kwa siku GB 1, lakini ukaenda kudownload vitu vinavyohitaji GB nyingi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lile bando litakwisha kabla ya siku haijaisha. Hata hivyo, endapo umejiunga labda na bando tuseme la wiki, alafu hapo au la mwezi, alafu katikati labda uko na matumizi mengi na bando lako bado lipo, kabla halijaisha unakwenda ku top up the same bando. Kwa hiyo lile lilokuwepo linakuwa halijapotea, unaondoka nalo. Sio kama hapo tumeelewana? Kwa hiyo bando lako sio lazima lipotee, unaweza ku top up kabla halijaisha, alafu lile lilokuwepo litaungana na lilopo hilo jipya, utaendelea tena. Kama itakuwa umechukua mwezi, utaendelea mwezi mwingine. Lakini tukumbuke kabisa kwamba ukichagua la siku, siku ikiisha na bando linaisha, hata kama hujalitumia, unless umewahi kabla siku haijaisha uka top up. Kama kuna kingine chochote kitatokea tofauti na ninachokisema, wasiliana na mtoa huduma wako kwa namba 100. Swali lingine ilikuwa ni kutuma pesa, jina halijatokea. Kama unatuma pesa jina lako halijatokea, na shauri usiendelee kwanza na kuidhinisha muamala. Wasiliana tena na mtoa huduma wako kwa namba 100, uulizie kwa nini jina halitoki, kwa sababu unaweza ukatuma alafu ukawa umepata hasara, na upande wa pili naye anaweza akachukua zile fedha wakati si ambayo umemkusudia. Lakini jinsi inavyotakikana, jina lazima litoke. Lakini pia naomba baada ya shughuli yetu unipatie kabisa na hiyo kampuni inayohusika ili tuweze kushauriana nalo ili swala likatatuliwa. Mtandao kuzunguka na huko umejiunga bando, una uwezekano mkubwa kabisa kwamba labda sehemu uliopo mtandao haupo, lakini hiyo sio sababu ya wewe kupoteza haki yako ya bando. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, naomba sana uwasiliane na mtoa huduma kwa namba 100. Ni njia rahisi sana ya kuwasiliana na mtoa huduma wa mawasiliano, hasa wa makampuni ya simu, kwa sababu kuna namba 100. Kwa hiyo wao wanaweza kasema tatizo liko wapi, na wao waweze kuongeza ule muda wako wa wewe kutumia hilo bando ambalo halijatumika kutokana na hiyo huduma ambayo umeikosa. Swali lingine la dada alisema ni kutuma pesa. Anatuma pesa, naona ulikuwa anafanya sim banking. Upande mmoja anakuambia pesa zina hang, upande wa benki labda nako hakujulikani. Lakini utaratibu wa kulalamika tumeueleza hapa kwamba unawasiliana na mtoa huduma, tatizo lisipotatuliwa kuna hatua nyingine ya kwenda. Sasa hapa huduma za kifedha, mtoa huduma wako sasa ni huyo kampuni ya Halotel, lakini tukumbuke kabisa huduma za fedha haziko regulated na TCRA. Huduma za fedha ziko regulated na Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kama tatizo lako halitatatuliwa na Airtel, itabidi urudi kwenye mdhibiti wa huduma za kifedha ambaye sio mamlaka ya mawasiliano. Nafikiri nimeyajibu yote, lakini kabla sijamalizia, maswali yenu ni mengi na ni muhimu sana kwetu. Maswali yenu na maoni yenu ndio nguzo ya sisi kuweza kushauriana na wadau wakuu katika sekta ikiwemo serikali, watoa huduma na mamlaka za mawasiliano. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwasiliana na TCRA CCC. Tuko kwenye mitandao yote ya kijamii, tuko kwenye tuna WhatsApp.
Tuna WhatsApp, tuna Instagram, tuna X, lakini pia tunatumia mfumo wa serikali ule wa e-mrejesho. Na kwa kuongezea zaidi, kwa sababu sisi ni watu wa kidijitali jamani, tuna mfumo wetu unaitwa Mtumiaji App. Mtumiaji App inapatikana kwenye simu za mkononi za Android. Kwa hiyo ukiingia kwenye ule mfumo utapata elimu, utapata room ya kutoa maoni, lakini pia kama una maswali, una changamoto, utawasiliana.